Karibuni katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni. Bado leo tuko na Bwana TYRESE, tunazidi kumwaga moto, tuko na Bwana TYRESE hapa. Lakini kabla ya kuendelea, pia tunawakumbusha wadau wetu mbalimbali, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia, na pia msisahau kushare pia katika channel zetu hizi ambao tuna TikTok pia tuna YouTube pia, ambao kwenye TikTok tunapatikana kwa jina la BAB SEIF na pia kwenye YouTube tunapatikana kwenye jina la BAB SEIF. Kwa hiyo video zetu zote watu wa TikTok njooni YouTube mtapata kuziona kwa vizuri zaidi, na watu wa YouTube njooni kwenye TikTok tupate kuingia kwenye live pia. Kwa hiyo tunaendelea story zetu. Kabla ya kuendelea story zetu bwana, tuwakumbushe wadau kuweza kutuchangia. Juzi kwa jana tulikuwa tunapiga hesabu na Brother Davis kwa watu tulikopo nao, kwa wadau tulikopo nao wakichanga tu hata shilingi 5,000 5,000 kwa kila mdau mmoja, 5,000 5,000 akichangia, basi tunao uwezo wa kununua kamera na vitu vingine. Ushaona?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba wadau kwamba ambao mliokuwepo basi muweze kutuchangia kwa chochote, kama una 5,000, 10,000, 20,000, laki, 200,000, ili tuweze kufanikisha kuweza kununua kamera pia, ambao namba zetu za kuchangia ni 0713 21 24 34, na pia hiyo namba yetu ya Tigo. Tuna Voda pia ambao ni 0756 21 24 35. Hayo majina yatasomeka Sefu Suleiman na nyingine itasomeka Sefu Hamisi Suleiman. Kwa hiyo majina yote ambayo mnaweza mkatuchangia. Kwa hiyo tunaendelea na story zetu, tuko na TYRESE hapa. Tulipoishia pale tulikuwa tuna mwanetu Uche.
Uchu pale tumekutana na Fox pale, baada ya mimi kupata pata majanga nini, ndo tunarudi mtaani sasa kule.
Fox ya.
Unaona sasa kwa tuendelee sasa na pale sasa. Umeona bwana mwanangu Uche baada ya kunikumbatia pale na nini, akaniambia basi twenzetu kwanza mtaani, kwa sababu yeye si unajua hali nilokopo naye mwenyewe, yeye sio poa yani. Yaani yeye mixer minundu nini, yeye si unajua zile kama nimekanyagwa na lori, yani sio poa. Mwanangu kuniona vile da, ikabidi tutoke sasa kule Fox tupandishe juu kule Italy Fontaine. Italy Fontaine huku juu tulipokuwa tunakaa pale nini pale Sandram, chaka letu la Sandram lile. Ndio ikabidi sasa tuanze kupandisha kule. Tukapandisha mwanangu, tukapandisha, ikabidi tulipofika sasa pale ndani, da bibi mwenyewe naye kuniona katika ile hali du. Bwana, na afu aliongea ile safari yangu, unajua sema mimi mwenyewe tu niliforce tu. Alikuwa kwa kutaka ni ile safari. Mimi bwana nikawa nimeforce tu na nini, na mwisho wa siku akaongea tu, you see baby, you see I told you, but now it's better, you still alive. Yani ni bora afadhali bado unapumua, you supposed to die. Umeona bwana, kaambia so you talk nonsense now. Yani tukawa tuna malumbano pale kidogo, mimi mwenyewe tena na maumivu yangu na hasira, si unajua wewe nishatoka kukando huko.
Na Rosto.
Na Rosto pia umeona bwana na mwani, nikaona na yeye tena ananichanganya kutokana na ile safari yeye mwenyewe alikuwa hajaitaka. Si unajua zile. Basi mimi nikabidi niingie ndani safari, nikawa namhadisia mwanangu Uche sasa. Naambia bwana da, Uche ananiambia wapi huko bwana ulipowakanyaga hivyo? Da, mbona jamaa sio mchezo. Yaani da hawa kweli wanajua kupiga. Yaani jinsi akiniangalia tu mwenyewe da kwa hapo anamzuka, ni kwani akawa anatamani awajue yani, si unajua. Ili twenzetu. Kaambia bwana, hawa viumbe ndio watimba huko hao. Sio mchezo hawa zuruzuru kule chini kwa Maimai, mitaa ile kwa Maimai chini kule. Nilipomwambia hivyo tu yeye mwenyewe anaijua ile mitaa kule. Sasa kwa nini umeatimba kule? Nikamwambia yani mimi sio mimi kwamba nimeatimba kule, ng'ombe mwenyewe ndo aliokimbilia kule. Sijui umenielewa? Yani yule ng'ombe ambaye nilikuwa namchukulia ndo aliokimbilia mitaa ya kule. Nimetoka naye huku juu fresh tu. Sema kule sasa ndo timing ikawa nzuri, nikakanda, nikaponda, si unajua nikawa nishachukua zaga, si unajua zile ng'ombe ndo aliokimbilia kule. Ila sasa mashushushu watu macho kuona na nini, si unajua zile macho kuona ndo wale wao wapigia pigia watu simu, kwa sababu kuna macho kuona mmoja alikuwa juu gorofani, alikuwa anaona ile chezo kwa chini hapa. Yule ndo mchawi wangu ule, ndo akapigia anapiga na simu, nikajikuta mimi nimewekwa mtukati. Mwanangu mwisho wa siku akanikuta kama haya ni hapo wenyewe yani mwanangu kwanza nashukuru Mungu. Yaani da kweli ushukuru Mungu kweli. Wale wazee wa kule mwanangu hawaachi mtu, yaani ulikuwa unabaki straight, si unajua zile. Na kweli hiyo mitaa hiyo ninakutajia huko. Mbongo yoyote, sio mbongo tu. Sometimes hata wazuruzuru wenyewe au wakosa, yani mtoto from nowhere tu, yani japokuwa ni mzao hata wa pale pale yani. Atoke tu mitaa inayojulikana huko aingie kipande kile ambao watu hawamjui, ambaye watu hawamjui atimbe kipande kile, huaga abakigi mtu.
Ayatimbe.
Yani una mavumba watu waga watoki yani kipande kile. Yani wewe mwanangu umeyakanyaga kule na umetoka. Una mavumba kweli mwanangu. Sema saizi mwanangu kama vipi? Zima ngoma kwanza.
Tulia.
Nikamwambia sasa nzime ngoma sisi tutasurvive vipi? Sisi hapa hatujakuja kuzima ngoma hapa mwanangu. Sisi hapa tumekuja kukinda na kuponda tu.
Kiwasha.
Tutaishi vipi kwanza maisha yenyewe kama haya hapa? Kila kitu kodi, yani kila kitu kinahitaji pesa.
Mm.
Kula, kuvaa, nini, yani kila kitu mpaka mavutaji na nini. Si unajua zile kila kitu kinahitaji pesa.
Mm. Mm. Pesa.
Sasa mwanangu unaponiambia hivyo, nizime ngoma mwanangu, naona sio kweli.
Mm.
Sema baridi mwanangu. Mimi mwanangu baada ya siku ile bwana ile kuona ule mtinganyo wa wazee kilikakaa kule mwanangu, mimi nikajua pale tayari meisha.
Maisha. Mm.
Kaambia ndio maana wewe ukadisapia. Yani hapa yenyewe mwanangu mimi nilijua tayari mjengo sasa hivi huu hauna mtu, serikali ishauchukua kwa sababu ule ugeni niliona wazee wale walivyofunga pale nikajua kabisa hatoki mtu. Sema ni jinsi mwanangu ilikuwaje kwanza ulitoka toka vipi pale? Nikamwambia mimi madawa ndio overboard yote. Si unajua zile, nikamueleza jinsi nilivyo escape ile siku ile. Baada ya yule junkie kwa anakuja kunifundisha kutengeneza zile pipe zile, mtoto mmoja anaitwa Rasta, namuita Rasta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alikuja alikuwa anakuja kunifundisha kutengeneza zile roli. Kumbe yule alikuwa pimpi yule wa wazee.
Ndio. Mm.
Wanataka wanimalize, si unajua zile. Sasa yule baada ya ile tukio la mwisho yule ndio tulipopoteana na Uche, ye mwenyewe naye akakata mguu yule Rasta. Ndo akamuulizia sasa pale, vipi sasa yule mwanao? Nikamwambia yule ndo chanzo cha tatizo yote yule, umeona bwana. Na hapa sasa hivi yenyewe aje. Sasa yule pale yule tukimuona yule pale yule sio mtu mzuri, yule mwanangu yule. Yule kwanza alikuwa hana nia nzuri na sisi, yule alikuwa anataka tupeleke jela. Yule popote tutakapomuona yule pale yule, yaani yule pale ni kumdondosha tu yani, ama zake ama zetu, kwa sababu sio mtu mzuri, anataka tupeleke jela yule au vipi? Mwenyewe nikawa nisha panic, nikamwambia mwanangu, yani popote ukimuona mwenyewe yani nishtue au njoo niite. Umeona bwana. Nishtue au njoo niite tumzimishe yule mtoto yule Rasta sasa yule. Basi nikawa nimemwacha pale mwanangu sasa, akaniambia mwanangu, da sasa kwa hali hiyo mwanangu tunafanyaje? Ngoja mimi niende zangu kwanza kule chini mitaa ya Fox kule kuna kideiwaka nilikiacha pale, nilimwachia mtu tu, ili baadaye nipandishe na wewe huko. Sema ngoja nikaangalie mazingira fulani, narudi nachukua Uber fast mwanangu, naenda kuchukua mazingira fulani, nageuka. Bibie sasa hapo ndo anakuja sasa mwanangu Uche hapo yeye anajichenga anatoka. Anaingia bibie sasa pale. Baada ya kuniacha niongee naye sasa Uche, nimemaliza kuongea na mwanangu, na yeye anatoka chumbani sasa anakuja pale nilipokuwa kuna masofa ni sebuleni, wateja wanakuja nini, kazi hamna, si unajua zile. Kila mteja anayekuja naambia kazi hamna, goli halina kazi tena, tushaua ngoma na msingi wote tushaua. Wateja kila wakija nini tunawatimua. Nikawa nimebaki sasa nazungumza na bibi. Bibi ile hali bwana hakuielewa. Yaani in short kwamba hakuelewana nayo ile hali.
Mm.
Ikabidi bwana akaniambia bibi subiri basi naenda kukuchukulia dawa.
Mm.
Yeye anaenda kuchukulia dawa mwanangu, si ndo akatoka bibi akaenda zake kwa Govinda bwana bibi.
Mm. Mm.
Akatoka kaenda zake kwa Govinda. Sijui kaenda kudanganya danganya nini mwanangu, ile siku ile bibi hajarudi. Mimi nimemtafuta akaondoka ile pale saa ngapi ile, saa 11, 11 ile mpaka saa 4 usiku, tafuta tafuta vichochoro vyote, huyu bibi yuko wapi? Si unajua ni mpaka akawa sasa kashanitia mimi wasiwasi. End of the day nikaona no sweat bwana, yule mtu mzima hawezi kupotea. Mimi nikazima ngoma nikalala. Mwanangu Uche naye kumbe vile alivyoenda naye Uche kule bwana, yeye anafika tu kule naye, yani alivyokuwa mpanga ni kwamba afike tu achukue chukue mazingira kadhaa tu naye ageuke. Mimi huku sasa nina mwani, nina maumivu ya kupigwa, ninasubiri dawa ziletwe wapi? Maumivu mwanangu, domo limevimba, yani sio poa, yani nina maumivu, yani sio, yani nikiinuka ile kukaa yenyewe tabu, yani kila kitu tabu, unajua ni kila kitu tabu. Sio poa. Sasa pale naumwa vitu vitatu, malosto, njaa, maumivu, da. Nikawata fulani. Bibie kaondoka mpaka saa 3 hii hapa, saa 3 usiku hiyo hajarudi toka saa 11.
Aenda kwa Govinda.
Umeona? Hajaniaga sasa kama anaenda kwa Govinda, alikuja sasa ndo alinihadisia wakati aliporudi sasa.
Alivyorudi ya.
Mimi sijui sasa hapo.
Mm.
Kumbe kaenda za kwa Govinda, mimi sina habari. Nimemtafuta, najua tu labda katoka kaenda kule mitaa Park Lane kule au mitaa chini Iblo kule, si unajua zile. Labda kaenda kutafuta dawa tu na mazingira, si anajua mimi mvutaji. Labda kaenda kufanya plani tu au kachukua hata simu yake kaenda kuweka hata bondi na nini, mradi tuende mazingira sawa, lakini nikaona kimya. Mimi nikaona hapa sio kweli.
Nisiwezi kukaa hivi hivi mwanangu, na umeme na rosto kama hivi, afu ile sio poa. Oh, jasho linanitoka afu baridi, si unajua South Africa baridi, lakini jasho linanitoka balaa, ni ile noma, yani nahisi kama nakufa. Ah, nikaona hapa sio kweli. Nikashuka pale mimi, nikaenda juu dukani. Nikamwambia bwana, yule Mwethiopia ndo anauza duka pale.
Mm.
Ukishuka tu ule mjengo na ndio kupo nimepanga mimi.
Mm.
Floor ya kwanza ya pili, mjengo wa kwanza wa pili kuna duka la Ethiopia chini pale. Na yule Mwethiopia anamjua mke wangu mzungu, yule mzungu anamjua. Nikamfuata pale, bwana da, samahani mara moja bwana, niazime simu yako nimpigie mama watoto hapa, maana nimemtuma vitu kule. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine nimesahau, ndio nataka nimwambie asivisahau anunue hichi na hichi na hichi aje navyo. Niazime simu yako mara moja. Yaani na bonge la rosto mpaka natetemeka, si unajua zile. Na bonge la rosto mpaka natetemeka. Ah, vipi mbona hivyo? Nikamwambia hamna bwana, nilipata ajali. Ah, ajali ndio umevimba vimba hivyo namna hiyo mshikaji wangu. Macho hayafumbuki vizuri, yani sio poa mzee baba. Nikawastaki mazungumzo mengi sana ule Mwethiopia, si ndo kazama mzee, huko anahudumia watu, kachukua simu yake nini, kanigea. Mimi nikachukua ile stambo lake ile, nikafanya ile natia namba za mwanangu Ucha. Titi, Ucha akapatikani voicemail. Titi voicemail.
Mm.
Nikachukua tena na nikapiga namba za bibie. Kapiga namba za bibie, ikaita simu haijapokelewa. Nikapiga tena, ikaita simu haijapokelewa. Kama bibie tena vipi tena hapa ninaanza kuingia na jazba, yuko wapi? Si unajua zile. Nikapiga tena. Na nikamwangalia yule Mwethiopia kule, akawa bado yuko busy ile. Si unajua mimi ananiamini nipo zangu nje hapa. Mimi nikajichenga na ile tambo. Si unajua zile.
Hii uaminifu umekosa.
Da. Eti hii uaminifu nimekosa.
Ah, unga nyoko.
Umeona bwana shehe wangu? Mimi nikamchezeshea kule, nikamwona bado yuko busy anawapimia pimia abiria wengine na nini.
Sasa basi hata ungepata kukopesha hela mwanangu kuliko kupiga mtambo.
Yaani ila asingenipa yule mtu. Unajua bwana, kuna tatizo moja. Yaani hata wewe mteja yote hata akwambia nje sasa hivi tukikutana nje akwambia nina njaa sijala, huwezi, yaani huwezi kumpa hela wewe. Uamini kwamba yule ana njaa akale. Si umeelewa? Zaidi yani kama kweli unataka kumsaidia chakula utamwambia twende pale ukale ule, si ndio iko hivi. Sasa na yule ningemwambia nije hela asingenipa, umeona bwana eh. Au angeambia basi kama vipi, kama unakopa kopa chakula hapo na nini, angenipa mchele nini nini zaga zote. Sasa mimi ningeenda kuuza wapi?
Mm.
Na mimi pale kwanza nina bonge la rosto. Nikaenda na tambo lenyewe lile. Si unajua zile lina laini zake mwanangu.
Mm.
Mimi sikujali hizo, nikachukua kwanza zile laini, nikazifinya finya, nikazivunja vunja. Na pale nikafunga tena pale kwangu pale. Nikafunga, nikapanda juu. Nikaenda zangu chini kule, nikaenda zangu kuvuta kwanza. Na bonge la hiyo saa 3 sasa inaenda saa 4 hiyo. Bibi simu yake inaita apokee. Kaona jazba sasa, nikaonyesha nina hasira, si unajua zile. Lisimu ile mimi nikaenda kule mzee nikaweka bondi randi 300 kwanza. Najua randi 300 hapa hii. 100 tu unapona vizuri sana mpaka nabembea. Kweli nikachukua ile randi 300 kwanza nikaenda kutuliza mapepe kwanza. Katia mtolijo wa kwanza kwanza. Oh, yani nilivyoshika ule mtolijo kwanza navuta mtolijo ule ule mdude sasa ndo unavuta sasa.
Mm. Mtolijo. Mm.
Yaani pale yani kama vile kama kompyuta ni shai restart sasa. Yale mafaili ndo yanaanza kujipanga panga upya sasa.
Mm.
Network kidogo sasa ndo inarudi. Nimetulia na kula mtolijo wangu namna hii mzee, nimetulia na kula mtolijo wangu da. Huku mafaili yanaanza kujipanga panga yenyewe kwa yenyewe, naanza kukumbuka da. Afu yule kitendo nilichomfanyia sio kizuri. Nitaharibu mitikasi yake mingi sana kwenye simu yake. Alafu poa, bora ningemwachia laini kuliko simu. Simu poa ningeondoka nayo basi ningetoa hizi laini. Yaani nikawa nafikiria vitu vingi sana, namfikiria yeye sasa yani kumharibia mambo yake. Baadaye nikaona yule mwenye snitch tu, potelea mbali hata haribike mambo yake. Atakutana vyovyote anavyoweza baridi. Tukutana naye vyovyote anavyoweza baridi, afu siwezi nikakimbia pale kwangu mimi na mlango kwangu nimefunga. Yeye naye bwana si ndo akaenda kagonga sana pale kwangu, unajua zile.
Mm. Mm.
Ngongo ngongo kakuta mle mlango umefungwa, labda kajua labda nimejifungia ndani.
Mm.
Ngongo ngongo, he kavunja dirisha. Dirisha kwa si ya vioo, madirisha yetu ya vioo kule. Akawa kavunja dirisha kwa kile dirisha cha chooni kile.
Mm.
Kavunja dirisha afu kaingia hapo ndani katafuta, hamna mtu. Akawa kafungua kwa huku sasa kwa ndani.
Kule kuna vitasa vile vya kuingiza funguo, afu kuna vidudu na unazungusha.
Mm.
Mimi nikawa nimefunga kule kwa ndani, afu waga natokea kwa chooni. Kwa kule ukiona, ukijua ukigusa mlango unaona umefungwa. Kwa hiyo